Na mzee wa VAR Mchome Mapovu, baada ya kutazama mechi ya Young African dhidi ya CBE kutoka pale Zanzibar. Umeitazama mechi, wananchi wanaondoka na goli 6, Mchome.
Unajua Mwana FA ana nyimbo moja, usinipige makofi utachoka mikono itauma, cause utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Oya. Ile Yanga ina muunganiko, ile ndio timu ya mpira.
Ah, Mchome.
Tanzania, Tanzania. Timu ya mpira ni moja tu.
Mchome amekutana na vibonde lakini hao.
Nisikilize, ukisema CBE ni ndogo, basi kubali Yanga ni kubwa.
Kiaje?
Bana, kila timu inapokutana na Yanga si ndio udogo unaonekana? Timu kabla haijakutana na Yanga inakuwa ni kubwa. Kipindi Yanga anacheza na CBE, si ndio? Tulikuwa tunaiona kwamba CBE kabla hajacheza, CBE alikuwa ni the giant in Africa. Baada ya kucheza na Yanga, Yanga kukosa kosa kule, watu wakaanza kusema Yanga imeisha, Yanga mbovu, Yanga ni na nini. Nikasema hizi ni klabu nani, klabu bingwa. Master Gamondi anacheza kwa akili, ameenda kule kawalegeza na chuma kimoja fakaja kawatia misumari. Yaani CBE kwanza anatoka kifua mbele.
Hii CBE Yanga anatakiwa kujisifia kushinda goli nyingi.
Yaani CBE inabidi ajisifie. Yaani Yanga sikujisifia kupiga mtu goli 6 klabu bingwa.
Mchome bwana.
Ni kawaida, yaani goli 6 7 Yanga kumfunga mtu ni kawaida. Haya matokeo yameanza leo kwani Yanga?
Sasa napiga vibonde.
Toka Yanga amerudi kwenye mfumo 6 7 watu wanakula. CBE iko klabu bingwa ile. Klabu bingwa hakuna kibonde. Bingwa wa nchi ndo anaenda pale, mshindi wa kwanza na wa pili. Na CBE ni bingwa wa Ethiopia.
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Chama tusamee. Yaani naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba wote Tanzania wenye akili timamu kumwomba Clatous Chota Chama msamaha.
Mchome.
Chama tulimkosea sana.
Kiaje mmemkosea Chama?
Chama tumemtukana sana, tumemtukana sana. Oya, na furaha leo. Clatous Chota Chama ametuprove wrong. Katuprove wrong.
Si mzee?
Ni aina ya ndio mchezaji mwenye assist nyingi na ana goli 2 na assist 4. Nitajie mchezaji yoyote Afrika mwenye assist kama zake na mwenye magoli kama yake. Hatua aliocheza Yanga this time na Ahly amecheza. Klabu zote kubwa wamecheza, hii ni second round. Unamua mtu goli 8, goli 7, home and away. Oya, Ahly mwenyewe muziki anamuogopa.
Baba Mobeto watu walisema amekwisha, Stephane Aziz Ki.
Wamemuona Mobeto, Mobeto ni chumvi. Hamisa Mobeto ni chumvi. Amekuwa na Diamond, Diamond mwenyewe ameshine. This time yuko kwa, kama ni kweli, sina uhakika, kama kweli yuko kwa Aziz Ki, Mobeto aongeze. Aongeze mambo.
Chome, umeona jinsi goli la Mzize alivyofunga kama la Chama vile.
Chama anaanza kuambukiza wale vijana udambu udambu. Oya, sikiza kwamba yale magoli anafungaga Messi, yale magoli ya vile alikuwa anafunga Xavi, Iniesta, kipindi hiko Barcelona ya moto. Yale magoli ya vile alikuwa anapiga nani, Gaucho, Ronaldinho. Unapata bahati kuyaona Tanzania, sijamba kujivunia kumshukuru Mungu.
Bwana.
Mimi naomba niseme leo na ninakiri, Tanzania timu ya mpira ni Yanga, wengine wote vikundi vya wauni.
Chome Tanzania
Timu ya mpira ni Young Africans, wengine wote wauni. Hebu angalia mpira unaochezwa. Yanga anaiwakilisha Tanzania 100%. Na inabidi ningekuwa mimi na mamlaka kesho holiday.
Pumzika.
Mapumziko tayari nchi ishawakilishwa. Imewakilishwa kwa ushindi wa goli 7. Sio kitu kidogo.
Lakini kuna Simba pia na yeye ni na timu inawakilisha kimataifa.
Sikiza nikwambie.
Utanipa mchezo.
Sikiza nikwambie, katika mechi ambazo zitakuwa zina vichekesho, nakwambiaga Tanzania kuna mechi za aina mbili. Kuna mechi za kuchekesha na kuna mechi za kufurahisha. Tayari mechi ya kufurahisha umeiona. Watanzania wote wamefurahi. Watanzania wote wameenjoy. Sasa mechi za kuchekesha, subiri kesho. Mechi za kuweka gadi. Mamae.
Hauamini?
Sasa unaamini nini wakati muda wote atakuwa ameweka gadi? Mechi za gadi, mwanaume anakubabua. Sasa naomba nitume salamu. Malalamiko ya timu haijaungana. Mimi sitaki. Naomba kesho watu wakienda uwanjani waende na kamba wakawaunganishe au wafunge mashati. Sitaki malalamiko tena.
Mchoro, unapewa nafasi ya kuchagua man of the match kwenye mchezo wa leo. Unampa nani na ni kwa sababu gani na kufanya mchague man of the match?
Mi man of the match leo aliyenikosha ni Shedrack Boka Isaka Isaka. Oya, yule mwamba anajua. Yule mwamba anajua. Mimi leo man of the match niliyemuona ambaye ameperform dakika ya kwanza hadi ya mwisho kwa kiwango kile kile, kwa energy ile ile ni Shedrack Boka.
Ana energy moja mbaya.
Nikusikia kwa anasema natamani Boka awe nani?
Yaani kuna kipindi nilikuwa nasema kwamba nilitamani Shedrack Boka angekuwa Shomari Kapombe.
Ah bwana.
I wish Shedrack Boka angekuwa Shomari Kapombe. Aya, Simba tungekuwa tunafurahi. Hebu wewe vuta picha ya Mediali anamsemea Shedrack Boka.
Kumbe hii Yanga kuwa bora hivi naumiza na nyie.
Vibaya mno. Yanga inatutesa, Yanga inatuumiza kichwa na ni ngumu sana kushindana nayo kwa this time. Angalia performance, hakuna goli ambalo limefungwa papatu papatu, hakuna goli ambalo limefungwa pasipo na kiwango kizuri. Sorry kidogo. Huyu nani amewasha kitu?
Kwa Yanga hii sasa ambayo umeiona leo hii kimataifa dhidi ya CBE, unaona Yanga wapi msimu huu kwenye CAF Champions League?
Yanga kuna kitu kimoja naomba niwasanue. Yanga kuna mtego mmoja wa mautega, ni wajanja vibaya mno. Ukiwasikiliza Yanga wanakuambia sisi malengo yetu aka robo finali, lakini ukiangalia performance wanaoifanya, performance wanaonesha uwanjani ni ya finali bro. Yaani huu ni mtego, kuna watu wamewekwa kwenye 18.
Nani sasa amewekewa mtego?
Yaani huu mtego sasa sisi Simba si hatupo. Huu mtego ni wa Al Ahly Mamelodi. Na nawishi Yanga tayari kaingia makundi, kundi lao awepo Ahly, Mamelodi.
Mamelodi kashaingia na yeye.
Umeelewa? Ahly ataenda, Mamelodi ataenda, awepo Yanga, alafu mbabe mwingine Afrika nani?
Esperance.
Esperance de Tunis, alafu Raja kwa klabu bingwa na Raja.
Raja.
Yaani hao watu watano awepo Yanga, Ahly, Mamelodi, Esperance na Raja Casablanca. Wawemo mule ndani.
Mchome, Yanga wamecheza bila kuwa na Aucho pale kati, amezima nungunungu. Umemwonaje?
Ile ndo tafsiri ya kikosi kipana. Amna timu duniani uliwahi kuiona inategemea wachezaji fulani, kwamba wachezaji fulani wakikosekana timu ipate ushindi. Leo Aucho hajalamba nyasi, unajua. Dakika 90 hajakuwepo. Lakini angalia dimba lilivyochukuliwa na Mkude. This time nenda kapchukue pale Simba ngwa Deborah Fernandez. Timu imeua. Umeua. Umeua.
Kimchukua Deborah
Fernandez. Umwambia Deborah kaa bench ataanza nani? Nani anaanza pale?
Duke Abuya super sub.
Super sub, yani iko hivi, ukiangalia aina ya usajili Yanga waliofanya ni usajili ambao wa jicho la VAR. Kila mchezaji aliyesajiliwa dirisha hili la Yanga ana impact kwenye kikosi. Duke Abuya anaingia klabu bingwa anafunga. Sasa mchezaji anayemfunga bingwa wa nchi husika, NBC anakufanya nini? Anakufanya nini? Na ndio maana ilifikia moment nikasema ukifungwa goli 2-3 na Yanga, gonga kifua, we ni mwanaume.
Unakuwa makocha wa Kagera.
Kabisa. Unajivunia Yanga hii kufunga goli 2-3, unashukuru Mungu. CBE pale anasema alhamdulillah tumepigwa goli chache. CBE pale tena inabidi Ally Kamwe atoke aombe radhi kwa sababu kuna goli kama 3 wamekosa, zilikuwa goli 9.
Kwa hiyo na nyie ndio maana mlishangilia baada ya kufunga goli moja.
Tulitoka tukatengeneza propaganda. Oh, hamna shabiki aliumia. Ufungwe na Yanga huyu unaumia nini? Wewe sikilizani, mimi leo hii MCHOME nikapigwe na Mike Tyson, nikapigwe na John Cena, naumia nini? Na enjoy tu fresh.
Haikutesi kabisa.
Haiwezi kuniumiza akili kabisa yani.
Sawa, umeangalia Yanga kwenye mechi zao away na ugenini. Umegundua nini Yanga msimu huu tofauti na Yanga msimu uliokwisha?
Yanga inazidi kuimarika kadri siku zinavyoenda. Yanga wanazidi kuwa wazoefu. Yaani Yanga walichokikosa misimu iliyopita ilikuwa ni uzoefu. This time timu imeungana, combination unaiona. Hamna goli la butubutu. Goli lote la mipango, magoli yote ya mipango. Hebu angalia goli alilofunga Aziz Ki.
Unaitaka magoli ya nini yale?
Yale ni magoli ya kwenye mazoezi bro. Yaani yale magoli ni Gamondi anayafundisha kwa sababu ukiangalia magoli ya kampa kampa tena. Tulifungwa Simba, alifungwa Kagera, amefungwa CBE this time. Kampa kampa tena. Ukiangalia ile goli alilofunga Chama, Clatous Mwamba wa Lusaka.
Mchezaji mzee.
Kampa nani Mudathiri Yahaya, Yahaya basi karudisha kwa Chama, afu Chama akasona siwezi kufunga goli jepesi, ngoja nimgaragaze kwanza golikipa. Kamtesa kama anapiga mtu kalala, kachukua kaweka mguu wa kushoto kafunga. Chama, niwaambie tu kitu kimoja. Chukueni bilioni 7. Hii bilioni 7 kwa pamoja tuisaje kwenye blender bilioni 7. Nadhani mnanielewa bilioni 7 ni wakina nani na ni wachezaji wa aina gani. Chukueni bilioni 7 msaje kwenye blender kwa pamoja, hawawezi kufikia quality ya Clatous Chota Chama.
Hata Deborah Mavambo.
Deborah, chukua na hizo wengine hizo bilioni 7 uchanganye kwa pamoja, hawawezi wakafika quality Ya Clatous Chota Chama.
Mchome na kufuru jua.
Brother, angalia statistic, football is the statistic. Simba iko shirikisho, Yanga iko klabu bingwa. Angalia statistic round ambayo yuko Yanga, Simba si yupo second round.
Hapo hapo nitaka kuuliza, kichaka kimefyekwa leo?
Na magugu wameng'oa, sio kufyeka, na mizizi wametoa. Kesho sasa kudadadeki, kudadadeki. Ila sisi tunachoshukuru Mungu, tayari Yanga ashatupa burudani. Kwa litakalotokea leo tutatumia ile furaha ya jana kwenda nayo leo. Mimi sikufichi, ule tumeangalia wote mpira. Angalia ukumbi umejaa watu wa aina gani, mashabiki wa Simba hivi. Na cha kushangaza eti mashabiki wa Simba wanashangilia. Nikajua ni mimi Mchome peke yake.
Kwamba Simba ameshangilia ushindi wa Yanga.
Mashabiki kibao wameshangilia, mimi nilikuwa nao pale.
Uzalendo ina maana.
So uzalendo, magoli mazuri. Yaani kuna goli linapigwa, unaona goli la hisia. Angalia kama goli alopiga Aziz Ki, yaani unashindwa kushangilia kwa sababu gani? Ile goli la kwanza imepigwa imepigwa, kapiga mfuniko boom.
Ndani.
Ndani. Afu mpira umepigwa kwa vipimo. Hatari yani mwanangu hii Yanga.
Sasa Yanga wanarudi ligi kuu kwa huu moto ambao wanaonyesha, kuna timu zitapona kweli Mchome?
Yaani kuna timu ambazo zimekaa nafasi ya Yanga. Kwa Yanga akija ligi kuu anakuja kuchukua nafasi yake.
Timu gani sasa?
Simba simekaa nafasi ya Yanga. Simba sio nafasi yetu, yani ile nafasi tuliopo ile kwenye ligi ya NBC sio nafasi yetu ya asili.
Anayeongoza ligi ni Singida Black Star.
Yaani Singida sana michezo mingi kuliko Simba. Ina maana Simba akicheza sasa kaa pale juu kwa magoli. Ushanisoma. Singida ana pointi 12. Ana michezo minne. Simba tuna pointi 6, tuna michezo miwili. Ina maana hii miwili iliyobaki tunashinda, tunakaa pale juu. Tukikaa pale juu, tutakaa juu kwa idadi ya magoli. Sasa Yanga akirudi, sasa anaenda kucheza na Ken Gold Mbeya, anambabua anarudi Bongo. Sasa akirudi Bongo ndo sehemu ambapo anakaa kwenye nafasi yake.
Kuna ushindi wa leo wa Yanga, unaona kimataifa kuna watu wanakudaga wanasema kwamba refa pengine amewabeba Yanga bahasha. Umeliona hilo leo?
Brother, refa leo alikuwa yuko clear. Unajua Ibrahim Bacca kacheza faulo sio dakika ya ngapi ile kapigwa kadi. Kama Yanga angekuwa ametoa labda kuna bahasha au kuna maelekezo yoyote, hawezi kupewa beki kadi. Unajua beki ukimpa kadi umemriski.
Kweli.
Hakuna refa aliyepewa bahasha akakubali kuriski mchezaji kiasi kile, tena nafasi ya beki.
Kweli.
Umeelewa? Ina maana ule refa alikuwa anatafsiri sheria 17 za mpira. Kadi kadi, faulo faulo. Na unaangalia CB wenyewe wamepigwa, hamna aliyelalamika.
Kwamba CB wameridhika.
Yaani umeridhika, yaani unapigwa hadi wewe mwenyewe unasikia raha. Yaani kuna hizi dakika za nyongeza wamepigwa chuma mbili. Hadi wakasema da, hawa wanaume tuache refa amalize tu mpira.
Lakini baada ya mechi kuna wenzako lazima watasema tu wale vibonde. Najua lazima.
Kabla ya kusema CB kibonde, sisi tumepigwa ngapi na huyo Yanga? Yanga katubabua ngapi? Kabla hujasema CB kibonde, kubali Yanga ni giant. Yaani mimi nikimsikia mtu anasema CB kibonde, naamini kabisa amekiri Yanga ni mkubwa.
Sawa. Simba Sport Club sasa msimu huu kimataifa unaiona wapi? Hatua ya fainali au kwenda zaidi kubeba kombe la shirikisho barani Afrika?
Yaani mechi ya kwanza tu mpepea. Mechi ya kwanza tumeanza mpepea. Mechi ya kwanza mpepea. Mechi ya kwanza timu imecheza chini ya kiwango. Labda tusubirie booster za Mungu, Mungu atie wepesi. Na hii mechi ya kesho, ukiangalia tahadhari walokuja nao, Al Hilal Tripoli, tahadhari walokuja nayo, kazi tunayo.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa sasa hivi wanatoka, wanaingia, wanatoka fresh, maandalizi tu. Yaani this time kwa Mkapa imekuwa chaka la wauni kutoka. Yaani wauni ukijipanga vizuri kukutana na Simba pale kwa Mkapa unatoka.
Tutegemee kuona ubingwa wa Afrika kwa timu yoyote msimu huu.
Msimu labda Yanga, kama kuna timu itakayoleta ubingwa wa Afrika Tanzania, kama itatokea ipo, ya kwanza ni Young Africans.
Na wengine? Wengine?
Shirikisho. Second round.
Bwana, shukrani sana mzee.
Pamoja sana.